Kama yeye labda mimi aniheshimu sawa, lakini mimi sina beef naye. Alafu unajua kama hivi ukimwongelea mtu kuna ile kama umeona anaanza kuniongelea, no, mimi sijawahi kuwa na beef naye, sijawahi kuzinguana naye popote. Labda kama yeye ananichukia mimi it's fine, but mimi sikuwahi kuwa na beef naye wala sijawahi kumchukia hivyo.
By the way, nafahamu kwamba kuna zile hustling kupitia mapambano ya wewe kabla hujawa Konde na yeye labda kabla hajawa WCB, chini kwa chini mshakuwa na urafiki labda.
No, mimi naye tumekutana kwenye kazi, sio mwanangu wa before. Lakini mimi nina wanangu ambao hata leo hii katika hiyo production yangu ukiingia ndani, mtu yote ambaye unamuona kashika kamera ni mwanangu kabisa, yani since day one huko mtaani. Sawa, lakini kama yeye mimi sikukutana naye before, mimi nimekutana naye kwenye kazi. Yeah.
Ukizungumza sasa katika majina ambayo tayari mshapata, huenda mshakutana katika movement za hapa na pale.
Kukutana ina depend kama labda bosi wangu akiwa katika event ambayo na yeye yupo, tunaweza tukakutana. Lakini kukutana hivi street, japo tunaishi mitaa hiyo hiyo, lakini mimi sijawahi kukutana naye. Yeah.
Tukirudi kwenye swala la video directing, je, Harmonize alisema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa una plan ya kufanya kwa muda mrefu sana, naye akakupa hiyo nafasi.
Yeah.
Je, sasa hivi umekuwa kama director kwamba je, kama kuna msanii mwingine anataka kufanya kazi ya video unaweza ukaua?
Yani ni hivi, sio kwamba labda nilikuwa nina wish yani sio kitu ambacho nilikuwa na plan nifanye. Ni kazi yangu, ila ulikuwa muda sahihi bado haukufika kuwaonyesha watu kwamba nina uwezo wa kufanya hivi. Na nadhani hata post yake ya mwisho kwenye ile nyimbo ya mwaka wangu aliposti akawapa go ahead watu wote, yani mtu yoyote ambaye anahisi anataka kufanya kazi na mimi niko sawa, yoyote, msanii yoyote yule akitaka kufanya kazi na mimi sawa, nitampa budget yangu tutafanya kazi. That's it.
Bwana, tumeweza kuona kuna tuzo ambazo tayari zimeweza kutolewa na baadhi ya categories mbalimbali. Tumeweza kumuona Harmonize. Lakini pia hebu kwanza tuzungumzie hapa kwa Harmonize. Harmonize yupo katika category kama ya wimbo ambao umeingia ni wimbo mmoja tu. Unafikiri sababu kubwa ya Harmonize kuweza kuingia kwa wimbo mmoja ni sababu gani?
Mimi hayo mambo kiukweli sijui, kwa sababu wanaogawa categories, wanaogawa tuzo I mean, na kuweka hizo categories ni watu kama wewe, na wao pia wanakuwa wana maono yao. Kwa hiyo mimi sidhani kama nina uwezo wa kujibu sahihi hili swali. Yeah.
Labda ungeshare moment ambayo labda huwezi ukaisahau wakati unafanya kazi na Harmonize, either iwe katika content ambazo waga mnashoot stage au katika video production.
Yani kwanza mimi na Amo tumefanya kazi kwa muda mrefu. Mimi nimeanza kufanya kazi na Amo kabla hata ya Konde Gang, kabla wasanii wote unawaona, right? Kwa hiyo kuna moment nyingi sana ambazo mimi nimepitia. Kuna sehemu unaenda ngumu kufanya kazi, kama South Sudan huko unaenda mtu una shoot huku nyuma kuna SMG kama AK47 kama 20 zimekukalia huku, inabidi ushoot content. Mzee, mimi sijawahi kukutana na hivyo vitu. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ngumu. Kwa hiyo hizo ni moment ambazo tunakutana nazo kwenye kazi always. Yeah.
Labda turudi nyuma kidogo tuwakumbushe raia kidogo kuhusiana na ile picha ambayo ulipiga wewe ya Harmonize na Alikiba. Mpaka sasa kwanza imekupeleka wapi ile picha?
Mimi haiwezi kunipeleka popote kusema labda imenipeleka sehemu fulani nimepata hela nyingi, no. Ila tu kitu kama kile kwangu inakuwa kama ni historia katika kazi yangu na ni moment kubwa sana katika kazi yangu. Ushaona leo hii ukizungumzia labda bwana kuna picha bwana ya Konde Boy na Ali, utaizungumzia picha ambayo nimeipiga mimi. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri pia, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wana wish kuona hicho kitu, lakini mimi nimekifanya. Kwa hiyo kwangu ni I'm proud for this. Yeah.
Okay. Hapo hapo labda kwa sababu ni jambo ambalo liliweza kuwashtukiza wengi sana. Wengi tulishtuka ujue. Harmonize na Alikiba kwa picha moja. Kuna picha nyingine ambayo tayari ushapiga labda Harmonize ama star fulani na star fulani ambao hawapo katika maelewano mazuri ya pamoja.
No, yeah, yani in short ni hivi, chochote kitu kitakachofanyika ikifika muda wake utakiona. But mimi mbona nimefanya vitu vingi, vingine hata bado havijaachiwa. Hivyo yani. Kwa hiyo kitu ukiona kimepostiwa basi ndo kitu kimefikia muda wake au wakati wake sahihi wa kuwa release, kila mtu akaona. Yeah.
Swali langu nitaka kujua ni changamoto ipi ulipitia wakati wa kuwakutanisha Harmonize na Alikiba kwenye ile picha pamoja?
Sijawakutanisha, ila tulikuwa tumetoka kwenye show moja Kenya tukakutana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina wish wapige picha hapa pamoja, nikawaomba tukapiga ile picha.
Jabulanti, labda unaweza ukatupa ukweli Wa jambo kuhusiana na H Baba, kutoka pale Konde Gang, katoka kweli ama kuna?
Siwezi kuzungumzia hayo mambo, siwezi kuzungumzia hayo mambo jamani, nashukuru sana.
EP yake umeisikiaje?
Asanteni.